Jamani, mimi ni Dapela Kabamba na nakuja kujibia maneno yenu nyote mlioniandikia kuhusu tukio inayotokea kila mara nchini London, mji mkubwa wa Uingereza. Kuna hiyo kitu wanaitaka vituko Uswahilini, yaani watoto wa matajiri wa Goma na Bukavu wanawadharau watoto wa maskini wa Goma na Bukavu. Uvira ndio tuseme, maana wanakataa kabisa Uvira kujawahi kuwa mtu wa hela. Jamani, jambo hii yanisikitiza sana, na jambo hii iwe fundisho kwa watu wote, maana wakati nimeambiliwa maneno haya ilikuwa kama wako wanasema, na Dapela nimealikwa kwenye sherehe fulani, hakika ni mjini Brussels, ni Bruxelles, nimealikwa pale, na nilipofika kwenye sherehe ile tukakutana watu wengi tu, wengi wanaonifahamia, labda wenyewe kuna baadhi ya watu wengi waliniona njoo ya kwanza na mimi njoo ya kwanza kuwaona, na wengine tunazoeana. Lakini kuna sikitiko moja nilipata ambapo watu wanaeleza kuhusu maneno inayotokea kwa watoto wa matajiri waliotoka Goma ama Bukavu sijui, na wanaishi London. Na maneno ili nisikitisha mpaka nikaamua ile sherehe sikuingia ndani tena. Nikasema la, labda huyu mwenyewe amenialika, kama ni wa Goma kama ni wa Bukavu sijui, labda kesho naye atasema kuhusu hivi hivi kwa ajili yangu, maana mie pia mtoto wa maskini katika watoto wa maskini wengine. Na nimewahi kuandika maneno madogo nikasema, katika watoto wa maskini mimi ni mtoto wa maskini wa kwanza duniani. Hapajawahi kuwa maskini kama mimi Pela. Na hii inanisikitisha kuona watoto wa matajiri kutuchekea sisi, wala kutudharau, kutukashfu sisi watoto wa maskini. Na waliponielezea hayo matatizo yanayotokea huko Londres, nimeumia na nikasikitika sana. Ina mshangao mkubwa. Na kwenye maandishi nilisema siku watu wote watachoka na kujibia ndipo nitakapojibia. Lakini naona kama maulizo na maneno yanakuwa mengi mpaka mimi naweza shindwa sasa nijibie ya wapi na niache ya wapi. Maneno wameniambia jamani, inashangaza. Wale watoto ni watoto wa matajiri kutoka Goma, nafikiri na wana malupango mingi sana Bukavu, mpaka wanafika kusema jinsi wa baba zao wanauza manyumba ya ma 100,000 de dollars, sijui kama 100,000, kama 100 millions sijue. Matajiri kama 10 millions mimi najua, kama ma 10 miliari sijue juu ni matajiri. Yaani watu wanakuelezea wale watoto wanawake, ukikaa nao dakika 5 tu unajua jinsi walivyo, jinsi wao ndio wasomi sijui, na wako maparlema za kama za mainchi gani sijui. Jamani, ilinitia uchungu mpaka nimeuliza mara tatu tatu, nasema hivi, hii maneno mnasema ni kweli ama mulisikia ama mnawaza? Wakaniambia unamuona yule mtoto mwanamke ule ndio mwenye maneno yake, ndio alitendewa vile Bukavu alipoenda kwenye sherehe ya harusi. Yaani jamani, ni ajabu. Inasemekana kuwa kwamba wale watoto wanawake unapokutana nao, ingawa kama uko maskini sawa vile mie Dapela, utakimbia. Yaani ni watoto wa matajiri kiasi kwamba yani hawataki hata kujongelea wewe mtoto wa maskini, yani kwao haufai, unanuka, uko mchafu. Ajabu, ajabu. Mbele kwanza nakuuliza ukiwajongelea, mfano unatoka fasi fulani wajue unaenda, barakuuliza uko mtoto wa nani? Wewe na wewe mwenye ujue kitu unasema mimi niko mtoto wa meza. Mtoto wa meza mfano.
Mtoto wa meza, babako ni general? Unasema hapana, mimi babangu yuko general. Sasa uko mtoto wa nani? Uko mtoto wa colonel? Unasema mimi sikuwa mtoto wa colonel. Wa major? Hapana. Mama, uko mtoto wa nani? Wa député? Unasema mfano ule meza labda ni pastere, labda ni mwalimu tu simple mwigisha, au babako anafanya kazi yake ya mikono yenye anawapatia mkate wenu wa kila siku, wala inawapatia sombe, wala inawapatia sijue dagaa. Hakika watatoka ndani wanakuuliza hivi, hey, atuikalake na batoto ya bana majina, baba baba bana majina. Unatuona hapa mimi niko bobo nakuonesha sisi tuko batoto ya député. Baba yetu ndio alikuwa na portefeuille ya Zaire zamani wakati ya Mobutu, na hivyo baba yetu ku député. Banakwambia 5 minutes unapasha kujua kisi beko. Baba yetu aliuza nyumba kama ni Londres, baba yetu aliuza nyumba kama ni États-Unis, kama 1 milliard, kama ni 10 milliard. Yaani kwa dakika 5 watakwambia kisi wako. Si unaona kama papa analala, mama anamwambia hivi, Mungu we, sheri, bwanangu ayalamuka kule bama, bebe, mon bebe ya kula. Bwana yangu. Yaani utaikalo na baangalia hautabashiba. Wanajitapa cha ajabu. Kwa ile maneno yote walisema, mie Dapela nitia mkono machafu mpaka nikasema hivi kweli. Na sherehe tulikuwa tunaalikwa kwa hayo vile vile ni watoto wengine watajiri. Nikasema Pela hapa siingii. Nikabauliza wale watu, hii ni kweli au ni? Wanaambia ni kweli. Nikasema mie sababu nitasema inabidi mwenye alitendewa niambie yeye kinywa kama ni kweli kama ni bongo. Anaambia dada, basi ni bongo. Kama uko nasikia maneno nasemewa, niliuliziwa baba ni nani? Ni mie ndio niliuliziwa. Na mkulia njo huyu alijua. Naenda nalia. Nasema manake mwenye alizaliwa na babake ana jina hawezi kuwa mtu. Mimi niitea jina babangu. Bana niita kama babangu ni general, bana niita kama baka nisambisha juu ya baba maskini babangu yuko vile vyote. Baki kuona sasa unavala mzuri. Mfano uko naona saka mesa yabo, mfano na ulivaa kiato saa yabo. Yako weye batafanya ikuwe ya mubaya, yabo ndio ya mzuri. Jamani, hii halali kweli? Cha ajabu watu wanabakritike pale wanasema hivi, kwenye tunaona ni maajabu hata kama ni watoto wa matajiri. Lakini nabo maana wale watoto wanawake wamenitaia jina ya baba yao, nimehifadhi. Na kwa maneno haya watu wote watawajua tu, wao wanakuwa juu juu kama pofu ya omo. Wanataja nao wakiona watoto wa madepite wengine, watoto wa matajiri wengine, wanajifanya kuwatetemekea. Wakanipa mfano, wakiona watoto wa Kantitima wanatetemeka, sasa wanajitia, wanajileta, wanajileta. Wakiona mtoto wa Chishambo ama watoto wa Chishambo nao wanawajongelea, wanatetemeka. Wanatapa mama yao sijue kama nini. Watu wanasema kuna tajiri umoja Goma. Huyu baba na mke wake na familia yake na watoto wake wametaja jina yao mbele yangu. Wanasema ule baba ana bato 8 ndani ya Atlantic, mtu mwenye iko Goma. Wananihakikishia na kusema Dapela, ukimuona ule baba na wakikwambia jinsi alivyo utakatala katu katu. Maana kwanza ni baba mtulivu, ni baba mwenye ana mali, anaoza na hiyo mali, lakini yuko chini. Ni baba mwenye hekima ya ajabu. Mke wake ukimkutana naye unakutana na mama mwenye hekima, yaani yule mama anajaa hekima na watoto wake hivyo hivyo, wala hawajioneshaki wala hawawezi ona hata sama wanamdharau mtu. Lakini cha ajabu wale wanajifanya wa ajabu, na japokuwa wakiona ule mtoto mwanamke wa ule baba, kwanza ni mtoto mwenye anamjali Mungu. Niliposikia hayo maneno nikasema hivi, kama kweli watoto wenye hela, wenye baba zao wanalalia hela na wanarudilia kulamkia hela, Njo wanashuka, alafu watoto tu wa madepite, depute cheo. Jamani, cheo sio kusema mali, hapana. Kama huyo baba ana hizo hela za hivyo za maajabu ajabu, na kama huyo baba ana hizo nani meli kubwa, mameli 8 ndani ya Ocean Atlantic, huyo baba ana hela, lakini bado anashuka anawaheshimia batu. Jamani, kefula nyie watoto wa madepite, enyi watoto wa matajiri wetu, kama kweli uko mtoto wa depute, kuwa depute si ndio kuwa mtoto wa mbunge? Hiyo ni cheo, sio mali ya kizalikio. Na hiyo cheo inaweza kuwa siku moja inaweza ikatoweka. Kumbuka kama baba yako hajawahi kuwa idepite ye peke ndani ya Zaire Kongo wakati ya Kasavubu na Lumumba, Zaire wakati wa Mobutu na mpaka leo, na kesho na kesho yake na kichukuto yake na mtondogo. Wadepite ni wengi, na wale watatoka na wengine watakuja. Nataka niwaambieni hivi, mkubaliane na kuibadili tabia yenu, na mtakaposikia ujumbe hii, henyi watoto, kaeni chini pamoja na hali yenu ya utajiri, kaeni chini pamoja na hali jinsi mulivyo, na mtafakari maneno haya, na muikae chini muifanyie kazi, muwaze hii maneno. Mumetia aibu, mumewatukanisha watu wengine. Hata mimi maneno naisema, najua itanirudilia, najua mzuri itanirudilia. Maneno hii inauma jamani. Kama nyie mtakuwa watoto wa matajiri na kuwadharau watoto wa maskini, inasikitisha sana. Kama utakuwa mtoto wa tajiri na kujisifu nyumba zenye baba yako mamiliari ya madola ananunua, na uenda huku mwalimu anateseka, hapati hata dola 100 kwa kuwafundisha wanafunzi, ni uchungu mno. Unajisifu na kudharau watu, na wakati shule mnajivunia mumefundishwa shule la msingi na walimu ambao baba zenu leo wamewaibia haki zao, ambao baba zenu leo ile mamilioni wanapokea kila siku mwisho wa mwezi, inaweza ikakabuliwa mshahara wake wa mwalimu maelfu ndani ya Kongo, na wakafurahi. Badala ya ile nyie munaikala kuwashutumu na kuwadharau kila siku, wakashifu kila siku watoto wa maskini na kuwauliza majina za baba yao. Kwani wa baba zenu wamezaliwa na hivyo vyeo tumboni wa mama zao? Jiulizeni kwanza maisha wa baba zenu kabla ya kuwa hivyo ilikuwaje? Je, baba yako alizaliwa yuko mbunge? Jibu ni la. Je, baba yako alizaliwa iko jinsi alivyokuwa leo? Hapana.